Kuchagua serikali. Hatumchagui rais na wabunge na madiwani. Huu ni uchaguzi mdogo. Tayari serikali ipo madarakani inayoongozwa na John Pombe Magufuli, rais kutoka Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ni lazima mjue ilani inayotekelezwa sasa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Nimepata tabu, nimemsikia mgombea upande wa pili anasema nikipata ubunge tawatengenezea barabara na madaraja. Atapata wapi pesa? Chadema oye! CCM oye! Sikubali kudanganywa, msikubali. Hawana uwezo, hawana ilani, hawana sera, hawana bajeti, hawakusanyi kodi yoyote ya serikali. Watapata wapi pesa ya kuwajengea barabara? Kwanza mimi niwaambieni, mnatakiwa mumshukuru sana mbunge wenu Waitara. Waitara amejiongeza, ameona kabisa anapokwenda sipo, kuna giza mbele, akageuzia gea angani, akarudi nyuma. Na wanaosema Waitara amenunuliwa wanawadanganya. Wa kwanza kuhama kwenye chama alikuwa mbunge wa CCM, mbunge wa Singida ndio aliyohama kwenye chama. Chama cha Mapinduzi akaenda Chadema. Nani alimnunua? Mheshimiwa Nyalandu. Leo wenyewe wanahama kwa kuona kazi inayofanywa na Rais John Pombe Magufuli. Wamehama madiwani zaidi ya 100, wamehama wabunge wengi wakitaka kufanya kazi na Rais John Pombe Magufuli na kuleta maendeleo ya wananchi waliowachagua na si vinginevyo. CCM oye! Leo Mheshimiwa Waitara akichaguliwa kuwa mbunge wa CCM, niwaambie kazi alizozifanya akiwa Chadema atafanya mara tano yake, kwa sababu atakuwa kwenye chama chenye pesa, kwenye chama chenye uwezo, kwenye chama chenye rais, kwenye chama chenye waziri mkuu. CCM oye! Nimemsikia mwenyekiti anafungua hapa, anasema tatizo la kata hii ni barabara, elimu na mambo mengine. Leo mkimchagua Mheshimiwa Waitara mtapata mwakilishi ambaye mwenye uwezo wa kuongea na waziri mkuu, anaweza kumfuata waziri wa ujenzi akaongea naye, anaweza akamfuata waziri wa elimu akaongea naye. Ndugu zangu, msikubali kudanganywa. Sasa hivi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.